Mheshimiwa Peter Lijualikali, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa swali hili. Ni juzi tu hapa kutoka kwenye uchaguzi mdogo Ifakara tarehe 23, ambapo kwanza mwandishi wa Mwananchi Juma Mtanda alitekwa na wanachama na wafuasi wa CCM, wakampora iPad, wakampora simu, wakampora na kamera. Akaenda polisi akalalamika. Matokeo yake polisi wakawatafuta watu wa CCM na wakamrudishia. Maana yake ni kwamba polisi wanawajua wanaofanya uhalifu huu. Lakini mpaka leo hakuna ambacho kimefanyika. Hakuna kesi, hamna chochote. Hiyo ni moja. Lakini pili, kwenye uchaguzi ule kuna askari WP Huruma alipigwa na jiwe na tofali, kapasuka, ameshonwa nyuzi 5 na amepigwa na wanachama wa CCM, lakini polisi wanamwachia, anatembea, anafanya chochote, taifa lilipo. Sasa naomba waziri aniambie kama CCM wanaruhusiwa kufanya vurugu mpaka kujeruhi askari wetu alafu wakaachiwa huru. Naomba nijibu hili.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Lijualikali kama Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Lijualikali anazungumzia tuhuma za wanachama CCM kuwajeruhi askari polisi, lakini pia kupora waandishi wa habari. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa nashindwa kulijibu swala hili moja kwa moja kwa sababu unapozungumzia tuhuma kwamba hawa ni wafuasi wa chama fulani inahitaji uthibitisho. Na nachoweza kusema Mheshimiwa Spika, nachoweza kusema
Mheshimiwa Hatibu na wabunge wenzako, tumsikilize waziri ameuliza swali. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu. Esther Matiko, tafadhali.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninachoweza kusema ni kwamba uhalifu wa aina yoyote utakaofanywa na mtu yoyote wa chama chochote dhidi ya raia yoyote ikiwemo waandishi wa habari na jeshi la polisi, ndio kabisa, maana jeshi la polisi liko hapa kwa ajili ya kulinda usalama wetu. Hatutakubali kamwe mtu yoyote acheze na jeshi la polisi, na sio tu jeshi la polisi, hata waandishi wa habari wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana ya kuweza kuelimisha jamii, kutoa taarifa nzuri kwa umma. Hatuwezi kukubali waandishi wa habari au jeshi la polisi kuweza kufanyiwa matukio yote ya kihalifu na raia mwingine yote. Tutachukua hatua kali za kisheria. Kwa hiyo namuomba Mheshimiwa Mbunge, kama una ushahidi wa hilo jambo lilete, lakini siwezi nikasema hapa kwamba chama fulani kimefanya jambo fulani bila uthibitisho.